Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumamosi ya leo. Tanzania leo imekuwa mwenyeji wa nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki katika sherehe za kuteketeza silaha zilizokamatwa zikimilikiwa na wananchi wasio waaminifu kinyume cha sheria tangu kuanza kwa mwaka 2013, sherehe hizo zikiongozwa na makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilal. Katika sherehe hiyo iliyobeba jina la Moshi wa Amani, imeadhimishwa kwa kuteketeza silaha za moto na za aina mbalimbali zaidi ya silaha 500 kwa ishara ya kudumisha amani miongoni mwa nchi wanachama Afrika Mashariki, silaha hizo zikiwa ni zile zilizokamatwa katika uhalifu mipakani na ndani ya mipaka ya nchi.
Takwimu tulizo nazo zinabainisha kuwepo kwa silaha haramu zipatazo 500,000 katika ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki. Hali hii inaonyesha kuwa tuna kazi kubwa katika kukabiliana na migogoro na aina mbalimbali za uhalifu katika jamii yetu. Matukio mengi yanatokea katika maeneo ya mipakani na yale yanayohusisha mwingiliano wa watu kutoka nchi moja na nyingine. Matokeo ya ujambazi, uvamizi na mengine ya aina hiyo yamekuwa yakiongezeka na chanzo chake ni kuwa na raia wasio waaminifu.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa Ubungo jijini Dar es Salaam kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa John Mnyika amesema kuwa ataitisha maandamano makubwa kwa wananchi wa Dar es Salaam mara baada ya siku 14 kupita tangu tarehe 10 mwezi wa pili kuelekea Wizara ya Maji, akimtaka Waziri wa Maji nchini Tanzania Mheshimiwa Jumanne Maghembe ajitokeze kuwaeleza watu wa Dar es Salaam ukweli kuhusu upatikanaji wa maji na sio kukimbia hoja. Mheshimiwa Mnyika amesema kuwa anakusudia kufanya hivyo kutokana na hoja yake kupuuziwa bungeni na sasa atawashirikisha wananchi wakidai haki zao wenyewe.
Sasa nimetoa siku 14 tu kuanzia tarehe 10 kwa waziri wa maji kujitokeza kwenye vyombo vya habari kama anavyojitokeza kupotosha, ajitokeze kueleza ukweli na kutoa majibu juu ya zile hatua 9 nilizotaka serikali ichukue. Na kama siku 14 zikipita kuanzia tarehe 10 nilipotoa kauli hii kwenye mkutano wa hadhara na wananchi, siku 14 zikipita, mimi binafsi nitawaongoza wananchi wa Dar es Salaam kwenda Wizara ya Maji, kuandamana kwenda Wizara ya Maji kutaka uwajibikaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha siasa cha ADC nchini Tanzania imeitaka Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuhakikisha kuwa inatumia maoni waliokusanya kwa wananchi kutengeneza rasimu na si vinginevyo. Chama hicho kimetoa msimamo huo leo jijini Dar es Salaam na kusema kuwa hilo limetokana na wasiwasi wao walionao juu ya tetesi za kuwepo kwa uchakachuaji katika zoezi hilo.
Tunaiomba tume izingatie yafuatayo. Kazi iliyofanyika ni ngumu. Wajumbe waliopewa kazi hii na Mheshimiwa Rais wa Tanzania wamewaamini kwa kiasi kikubwa. Sasa ugumu wa kazi yao wakati huu ndio muhimu. Tunaamini na tunahitaji kuona kwamba yale yaliyokusanywa wakati walipokwenda kwa wananchi ndiyo yanayotengenezewa rasimu ya katiba na kuletwa kwa wananchi. Tunasema hivi kwa sababu kwa wale wanaobahatika kupitapita kwenye mitandao wanaona kama kuna wakati kuna maneno maneno ya kwamba kuna kama labda dalili za uchakachuaji fulani wa maoni ya wananchi. Hatuamini sisi kwa watu waliopo pale kama kitu hicho kinaweza kifanyika. Lakini Waswahili wanasema lisemalo lipo, kama halipo linakuja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.